Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akizungumza katika kaunti ya Meru aliwataka wabunge kuepuka kuingiza siasa katika suala la kuwatuma wanajeshi wa Kenya nchini Haiti, huku serikali ikijiandaa kutafuta idhini ya bunge kwa operesheni hiyo wiki ijayo. Mwanahabari wetu Faith Misanya ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki sasa amejitokeza kuwahakikisha Wakenya kwamba mpango huo utaidhinishwa na bunge wiki ijayo kama inavyotakiwa na kifungu cha 240 cha katiba.
That the Kenya Kwanza administration will not take any shortcuts. We will follow the constitution and the law, and therefore we will be submitting as government the request to the National Assembly and Senate so that they can debate the matter of the deployment of our troops to Haiti soberly, patriotically, and in the interest of our country.
Baraza la usalama liliweza kuidhinishwa ili kudhibiti ghasia za magenge nchini Haiti. Wiki jana, Mahakama Kuu ilisitisha misheni hiyo baada ya mwanasiasa Ekuru Aukot kuwasilisha ombi la kupinga kwa misingi wa ukiukaji wa katiba. Wananchi kutoka kaunti ya Bungoma wana maoni zaidi.
So kulingana na hii issue yenye mmesema ati ya kudeploy maaskari huko Haiti, hii haina shida yoyote. Juu Kenya is part of UN Security Council. Na ukiwa part of UN Security Council, you can solve a problem anywhere kwa hii dunia tu, pahali popote tu penye utataka. Kulingana na maaskari wenye tuko nao hapa Kenya ni wengi sana.
Waziri Kithure Kindiki pia amepuuza hofu kwamba Kenya itabeba gharama ya kuwatuma maafisa hao. Licha ya misheni hiyo kuidhinishwa na Umoja wa Taifa, itategemea ufadhili wa wadhamini, kwani siyo misheni inayoguzwa na Umoja wa Mataifa. Viongozi wa upinzani kutoka chama cha ODM waliwasihi wabunge kutoidhinisha misheni hiyo, lakini Kindiki amewataka wabunge kuzingatia umuhimu wa misheni hiyo bila kuingiza siasa.
Kingine, mi naona hii swala hii sio vyema. Ningependa maskari yetu hawa wabaki nchi yetu juu nchi yetu pia inastahili kulindwa.
Nikiripotia mtazamo wa Dhira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.